Viko mimi nikificha huku.
Ili tuweze kujua unaongelea nini haswa.
Kiona hichi. Hichi mimi ndo nilipewa.
Kameramani ungerekodi.
Hichi ndo nilipewa. Nikaambiwa nikichukua mchanga bahari naweka naficha uvunguni nalala. Kwamba maisha yangu yatakuwa fresh. Hichi mimi ndo nilipewa. Basi na
Na hivyo ulifanya kwa muda gani kuchukua michanga wa bahari na kuweka humo?
nilifanya kama kwa muda kama miezi miwili. Baada ya kuanza kuumwa nikawa siwezi tena kutoka nje wala kutembea, basi nikawa nimeachana navyo, nimeviweka tu ndani.
Sasa kupitia ambacho huyo mtaalamu kawapa, ushawahi kunufaika chochote kwamba labda kwamba kulikuwa na manufaa kidogo alafu baadaye ndo matatizo yakaanza, au hata hayo manufaa hukuyapata kabisa?
Hamna manufaa yoyote, yani zaidi ya hapo tu ni matatizo kama nilileta ndani ya nyumba. Yani ya kwangu matatizo yangu waliokuwepo walikuwa na afadhali kuliko haya nilienda kuyapata huko.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kabla ya kufanya hichi kidogo kulikuwa angalau kwenye maisha yako, lakini sasa hivi matatizo yamezidi.
Sasa hivi matatizo ndo yamezidi. Wewe mwenyewe umeona nimeumwa, nimekaa tu ndani, yani kila kitu tumeuza kwa ajili ya kujitibia, lakini wapi?
Sasa huyo mtaalamu ambaye alifanya hili jambo ni anapatikana wapi, au labda mpaka sasa hivi bado mnawasiliana naye, au mwendelezo au maongezi yenu, mawasiliano yenu na huyo daktari ambaye alifanya hili jambo ipoje sasa hivi?
Yaani mawasiliano naye hatuna kwa sababu alionipeleka ni yule. Mimi nilikuwa sina mawasiliano naye.
Aliyekupeleka naye alikuwa anafanya kama unavyofanya wewe au vipi?
Hapana, yeye kuna vitu vyake naye alikuwa anafanya, vitu vingine tu. Ila naye kuna matatizo yake. Juzi kati nilikutana naye akaniambia alikutana nayo makubwa zaidi yangu kwamba yupo Shinyanga, ila mimi sipakumbuki kwa sababu mimi nilienda, mimi ndo nilipelekwa na yule.
Huyo daktari yeye yupo wapi?
Unajua sehemu ya kupelekwa huwezi kumbuka, hujui.
Inamaanisha kwamba mlitoka hapa mpaka Shinyanga.
Ya, yeye ndo alisema na mtu wake kule anamjua, mgeni wake. Tulifika kule akapokelewa, tukapelekwa. Yaani tulifikia kwa mtu, afu huyo mtu ndo akatupeleka. Kwamba sisi wenyewe tulikuwa tupajui.
Labda twende kwanza kwa ndugu yako tena hapo kidogo. Wewe baada ya jamaa kupata matatizo au ndugu yako kupatwa na matatizo, ni muda gani mpaka sasa hivi tokea akutaarifu, yani kwamba muda gani alikutaarifu ya kwamba anapitia matatizo labda kutokana na hichi au la,
Ndugu yangu bwana, kusema ukweli alikuwa msiri sana. Kateseka baada ya miezi miwili kidonda kinamuuma, ndio akaona niambie ukweli. Bwana, mimi kuna sehemu nilienda hivi na hivi na hivi, kanihadisia kila kitu alichopitia.
kwamba anayemuuguza haswa aliyekuwa anamuuguza ni wewe peke yako?
Alikuwa anamuuguza ni mimi peke yangu sababu hapa Dar tupo wawili. Kama alivyokuambia mama yetu mdogo, sisi katutenga.
Naam, haswa sasa kupitia mambo haya ambayo yametokea, labda ningependa kufahamu sasa nini haswa ambacho sisi tunaweza tukasaidia au mchango wetu sisi kama Eko TV labda ambao mna uhitaji haswa kwa wewe ambaye umetupigia simu, labda na wewe ungekaa hapa ili tuweze kufahamu vizuri ambacho kinahitajika sisi kama Eko TV tuweze kukifanya ni kipi haswa, labda nani anaweza akanipa jibu.
Hapo tumewapigia kwa sababu tumeona mtandaoni, ndio nikawa niwapigie simu na nimeona pia mna msaada mkubwa sana.
Sawa, kuna watu ambao wamefanikiwa kusaidiwa. Mimi nadhani labda tungempigia huyo ambaye mnamhitaji nyinyi, kwa sababu mpaka mmetuita hapa, labda mnahitaji huduma yake au labda mnahitaji kuzungumza naye. Kwanza mimi ningependa kwanza mzungumze naye, alafu muelezee swala zima ili yeye mwenyewe ajue kwamba hilo swala ataliweza ama hilo swala atalifanya vipi. Ukiachana na hiki, hamna kingine ambacho ulichopewa?
Hamna kingine nilichopewa. Hicho tu ndo nilichopewa, nikaambiwa niweke uvunguni na mtu yote asione.
Ukaambiwa wewe unaweka michanga ya bahari. Na muda gani ambao ulikuwa unaambiwa uende kufanya hilo jambo?
Kuanzia saa 6 saa 7.
Halo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Salama tu. Bana, hapa bana, samahani kwanza kwa usumbufu. Sijajua sasa kama ulikuwa na majukumu, lakini hapa kuna moja ya watu ambao wanahitaji huduma yako kwa sababu Tumefanya nao hapa interview na wametuelezea matatizo ambayo wanapitia na wakaomba sasa kukusikiliza wewe ama wewe uwasikilize ili uweze kujua labda unawasaidia vipi ama uweze kuambia nini ambacho wanafanya. Sasa nilikuwa naomba kama una muda uweze kuongea nao hapa.
Ah, inshallah haina shida.
Naam, basi ungemwelezea kwanza kidogo matatizo ambayo yanaongelewa.
Halo daktari.
Naam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Kwema.
Mimi nilikuwa na ndugu yangu hapa akapitia changamoto, alikuwa anaumwa na kidonda miezi 7, kidonda kinamuuma. So tumetafuta msaada, tumewapigia maid ndo wakaja nyumbani hapa. Msaada wao amesema niongee na yeye kwamba utatusaidiaje hapo.
Aha. Huyo ndugu yako anaumwa, amepatwa na nini?
Kapatwa na matatizo, ni historia kidogo ndefu, kama naweza nikakuelezea kwa ufupi labda sahihi.
Aha. Hebu anaitwa nani?
Anaitwa Dennis. Yeah.
Denis nani?
Dennis Moses. Yeah.
ما قدم من هذا خير الله بعشوك تعلم خير الله بعشوك في شرك العدس كلام الله اسم هذا خير الله بعشوك تعلم. Okay. Sasa wewe Dennis uko sehemu gani?
Nipo naye hapa.
Nyie mnaishi wapi?
Tunaishi Tabata shule.
Ah. Hiyo kweli ana matatizo.
Ndio.
Matatizo haswa, matatizo ni makubwa yaliyo nayo. Matatizo makubwa. Na muda gani wa matatizo yake?
Ana miezi 7 anaumwa.
Miezi 7.
Ndio.
Sawa, basi tutafanya utaratibu, nitazungumza vizuri, maanake hapa kidogo na majukumu ya kazi.
Yeah.
Nitakapomaliza kazi zangu, basi utanipa maelekezo, nitafika hapa.
Basi sawa, haina shida daktari.
Sawa.
Nashukuru. Hapo kasema sasa hivi yupo busy kidogo, ila atatafuta baadaye tupate kumpa maelezo yaliyokuwa kamili. Ila akasema atatusaidia.
Ah, sawa bana, nashukuru bana kwa muda wako.
Haya, nitafika hapo, kuna majukumu ya kazi namalizia hapa, nitakuja.
Basi sawa, kama utakuja basi ngoja nikutumie location hapo.
Haina shida.
Sawa sawa. Kwa hiyo umesema kwamba kifaa hichi ambacho kipo hapa ulichopewa ni hiki peke yake ambacho ndio umepewa.
Ya, ndo hicho tu peke yake, hakuna kingine nilichopewa.
Na wewe gharama ambayo ulitumia kwa yule daktari ilikuwa kama ni kiasi gani ili kupata hayo matibabu ili na wewe uweze kufanikiwa?
Yaani nitumia gharama kama 300,000 hivi.
Sawa sawa. Sasa hapa mimi nadhani tumepata maelezo mazuri kwanza, basi tungesubiri huyu daktari aweze kufika, alafu akishafika tuweze kujua nini ambacho yeye ataongea, kujua nini ambacho kinaendelea juu yako, ili tuweze kufahamu atakusaidia vipi. Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV, usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Tunamsubiri daktari aweze kufika ili aweze kutupa mwangaza ama mwongozo wa nini ambacho kinaendelea kwa kijana huyu ambaye anasumbuliwa na matatizo haya baada ya kupitia mambo aliyoeleza hapa. Asanteni sana.